Hali ya huzuni na simanzi imetawala katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam kufuatia kifo chenye utata cha katibu mkuu wa chama cha madereva wa mabasi ya mikoani Bwana Rashid Salehe kuugua ghafla na kufariki dunia baada ya kudaiwa kula chakula kinachodaiwa kuwa na sumu. Tujiunge na Hamisi Suleiman kwa taarifa kamili.
Katika eneo la kuhifadhia maiti Muhimbili jijini Dar es Salaam, baadhi ya ndugu na jamaa pamoja na madereva waliojitokeza walionekana katika hali ya sintofahamu juu ya kifo cha Bwana Rashid Saleh ambaye alikuwa mstari wa mbele katika mapambano ya kutafuta mikataba ya hali bora ya madereva dhidi ya wamiliki wa mabasi. Akizungumza na Channel 10, mkuu wa wilaya Kinondoni Paul Makonda ambaye alikuwa mshirika wa karibu na marehemu amesema alipata taarifa ya kuugua ghafla kwa Bwana Rashid na alifanya juhudi ya kumchukua na kumkimbiza katika hospitali ya Dr. Kairuki, lakini hali yake iliendelea kuwa mbaya na baada ya uchunguzi wa awali ilibainika figo hazifanyi kazi na kufariki dunia.
Lakini wakati Rashidi anaondoka ametuachia maswali mengi ambayo maswali hayo yanapelekea vyombo husika kufanya uchunguzi wa kina, na ndio maana unaona mpaka sasa hivi bado tuko Muhimbili hapa, madaktari pamoja na polisi wa wilaya ya Kinondoni wakihangaika kutafuta majibu ya kujua chanzo chake ni nini. Majibu ya awali kutokana na hali niliyopewa mwanzoni wakati namkuta Kairuki na kumkimbiza kumhamishia katika hospitali ya Muhimbili ni figo kutokufanya kazi. Lakini bado haitoshi tu kusema figo zimeshindwaje kufanya kazi, alikuwa na ugonjwa wa figo tangu mwanzo au ni nini? Kwa hayo tunaiachia jeshi la polisi, tunawachia madaktari ambao watatupa majibu ya kitaalamu.
Sisi kama chama tunasubiri kujua ni nini majibu tunatakiwa kupewa, lakini haya yote hayaanzi leo. Hii yote ni kwa sababu ya ile kamati ya waziri mkuu iliyoundwa ya kudumu kwa ajili ya kutetea kero za madereva. Kamati ile haijatoa tamko mpaka leo, tunaishi kwa shida. Usemaji wake wa ukweli katika kutetea haki za madereva ndio chanzo cha haya yote.
Wakizungumza huku wakitaka serikali kufanya uchunguzi wa kina kuhusu kifo hicho, baadhi ya madereva wamekihusisha kifo hicho na harakati zao za kutafuta haki na kutahadharisha kuwa hawatorudi nyuma katika suala hilo.
Kimsingi utata wa kifo cha Bwana Rashidi umekuwa na wimbi kubwa ambalo hatufahamu kwamba kifo chake nini chanzo, kwa sababu alikuwa na vikao ambavyo alifanya, aliitwa na wamiliki, na baada ya hapo kuna sehemu ambazo alipita akala chakula. Kimsingi ni kwamba inasadikika kana kwamba amekula sumu. Sasa tunashindwa kuelewa kwamba hii vita ni vita ya namna gani baina ya viongozi wa madereva pamoja na wamiliki, kiasi kwamba mpaka tunafikia hapo.
Binafsi kwa sasa hivi sina la kusema, sina la kusema kwa sababu hali iliyopo ni mbaya, wote imetupa woga na imetutia hofu. Tunadai haki zetu, lakini tunakutana na matatizo magumu kama haya. Nachoomba tu ni kwamba mimi serikali ichukue hatua za madhubuti kuliangalia swala hili kuhakikisha kwamba mambo haya yametokea wapi na yameanzia wapi na nani aliyeyafanya.
Mpaka Channel 10 inaondoka katika eneo la chumba cha kuhifadhia maiti majira ya saa 9 alasiri, bado madaktari pamoja na wanausalama walikuwa wakichunguza na kuchukua vipimo kwa ajili ya kubaini kitu gani kimesababisha kifo chake. Itakumbukwa katibu huyo aliongoza mgomo wa madereva wa mabasi ya mikoani kwa zaidi ya mara tatu, mgomo ambao ulisababisha kuundwa kwa kamati maalum ambayo inashughulikia madai yao chini ya ofisi ya waziri mkuu. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.